Tukizungumzia hilo swala la ujuzi, ni ujuzi tu ama kuna vipo vingi tena vya ziada tunaposema mtaala mpya?
Ujuzi ndo imechukua nafasi kubwa, lakini vipo vingi. Ndio maana nimesema kwamba kuna amali, lakini kuna masomo mengine nje ya ujuzi hayo ya lazima.
Aha, hayo uliosema ya lazima.
Kwa mfano somo kama historia ya Tanzania na maadili, lengo ni kumfanya ni kumwandaa Mtanzania hata kama ana ujuzi lakini aijue Tanzania, imwandae ili aje awe mzalendo mwenye kuchangia katika mafanikio ya nchi. Kwa mfano kuna Watanzania wengi hawalipi kodi, hawashiriki kwenye masuala mbalimbali ya ujenzi na uchumi wa taifa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hawajui historia ya nchi, hawajui anapolipa kodi ni kitu gani anasaidia katika nchi. Sasa hii somo la historia ya Tanzania itamwezesha kuijua Tanzania, lakini na misingi ya kuishi Tanzania na kumtengeneza kuwa mzalendo zaidi.
Moja kitu ambacho wakati nafanya mazungumzo na Mr. Siame kutoka Wizara ya Elimu, aligusia kuhusiana na mtu anapomaliza sasa kidato cha 4, kwa sababu elimu ya lazima ni miaka 10 ambayo tunakwenda kuwaona hawa vijana ambao wanaingia kwenye huu mtaala mpya sasa wa elimu, ambao watakwenda darasa la 6, kitakuwa ni kipimo pale, lakini pia baada ya hapo anatakiwa kuingia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo form 4 ni karibu kila mmoja anatakiwa awe na elimu hiyo, kwa maana ya miaka 10 ile elimu ya lazima.
Kwamba ni lazima, elimu ya lazima kwa sasa ni miaka 10
Yes. Akazungumzia kuhusiana na ile ambalo umelisema pia kwamba pale ambapo mtoto atakuwa kahitimu, ama kijana kahitimu kidato cha 4, sasa anaenda kupewa cheti cha masomo kwa maana ya elimu ya uhitimu kidato cha 4, kwa maana ya sasa hawa ni NACTE nadhani sasa kama ambavyo kawaida, lakini pia atapata cheti cha ujuzi kutoka kwenye mamlaka zinazotoa vyeti kama mfano kama ukisoma labda mfano VETA, kwenye hizo mamlaka kwamba unapewa sasa cheti cha uhitimu wako kwamba umehitimu labda kidato cha 4 kwenye ufundi ama ujuzi au amali tuseme, umehitimu labda masuala ya umebobea kwenye urembo au kwenye usanifu wa majengo, sijui inaeleweka.
kama vile ambavyo ilivyo kawaida. VETA, upishi.
Ndiyo.
Kwenye hii kutoka kwa hivi vitu viwili, wakati mwingine inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa maana ya CV, lakini imetazamwaje hapa?
Kwanza mimi nipongeze serikali kwa kuliona hili, kwa sababu ukiangalia kuna waraka, sikumbuki vizuri, lakini waraka wa ajira nafikiri ulitoka kama si 2004 ambao unaelekeza kabisa kwamba minimum qualification ya mtu kuajiriwa katika utumishi wa umma ni elimu ya kidato cha 4.
Ndio. Okay.
Sasa maana yake ni kwamba kama kwa kuendelea na ile sera iliyokuwa inasema elimu ya msingi ni madarasa 7, maana yake ni kwamba kuna watu tayari ilikuwa inawabagua kwenye utumishi wa umma.
Ilikuwa na ya wa umma na
Yaani mtu anapomaliza madarasa 7 asiendelee sekondari, tayari huyo mtu hana sifa ya kuajiriwa kwenye utumishi wa umma, hata kama ni ufagiaji kwenye ofisi, kwa sababu
Nakuwa mtumishi wa umma.
takiwi
unalipwa. Ukishaingia kwenye payroll ya utumishi wa umma, wewe ni mtumishi wa umma hata kama unafagia.
yeah.
Sasa huruhusiwi kwa sababu una elimu inayoendana hapo. Sasa kuleta hii elimu kwamba walau elimu msingi ya lazima iwe ni kidato cha 4, tayari tunawapeleka kila mtu kuwa na sifa ya kuajiriwa katika utumishi wa umma.
Kwa utumishi wa naam.
Hicho cha kwanza.
Yeah.
Lakini cha pili ni kwamba kulikuwa na mfumo ambao niseme haujaungana kati ya hizi taasisi ambazo zinatoa mafunzo haya ya ufundi au amali na huu mfumo rasmi wa elimu.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta mtu yani ni kama anasoma tu, mwisho wa siku haviungani.
Okay.
Lakini ukija kuangalia hii sera inaviunganisha, yani mamlaka ile ile NECTA itatoa cheti cha huu mfumo wa kawaida wa jumla, lakini NACTE ambayo na yenyewe ni kama ina collaboration na NECTA inatoa cheti hicho cha amali cha ujuzi.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiki cheti kinatambuliwa. Na kinatambuliwaje? Kama nilivyotangulia kusema, sifa ya kuajiriwa katika utumishi wa umma ni kidato cha 4.
Na huyu mtu amekipata hiki cheti cha ujuzi kwa elimu ya kidato cha nne.
Cha nne.
Yeah.
Kwa hiyo atatoka pale labda kama amesoma mambo ya engineering, atakuwa ni engineer kwa level hii ya artisan. Kwa hiyo ana uwezo wa kuajiriwa kama msanifu kwa level hiyo ya chini, akiwa na sifa
Yeah, okay. Za kuajiriwa ndani ya utumishi.
stahiki kabisa za kuajiriwa katika utumishi wa umma.
Okay.
Badala ya kuangalia kwamba mtu amesoma VETA, tunaangalia elimu yako. Sijui kama umenielewa hapo. Ndiyo maana ni vigumu sana hata leo kumwajiri dereva katika utumishi wa umma hata kama amepita VETA, kwa sababu hana kidato cha nne.
Ehe. Ilikuwa ni vigumu mtu na hiyo yes. Na hiyo imewapa tabu sana watu wengi sana. Unakuta mtu amefanya vizuri sana kwenye labda mfano alikuwa anasoma VETA, amefaulu vizuri sana na yuko makini na dereva mzuri, lakini mwisho wa siku cheti chake darasa la 7 utumishi wa umma umemkataa tayari.
Yes. Ndio. Ehe, umemkataa tayari, lakini kwa mfumo huu itamsaidia.
Itasaidia mabadiliko na maboresho ya sera sera ya elimu ya 2014
Sera ya elimu toleo la
14 toleo la
toleo la
2023.
2023.
2023.
Kwa nini tuguse huku chini kwenye elimu ya awali, tuje darasa la kwanza, twende darasa la tatu, tukiwavuka hawa darasa la pili wakati na wenyewe wako huku chini kwenye msingi?
Asante. Kama nilivyosema, kwa sababu lazima kuwepo na mwongozo
Mm.
Sogea kidogo kwenye mic yako.
ambao tunaita ni implementation strategy, kuwepo na mkakati wa utekelezaji wa mtaala au sera inapoanza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ukiangalia ule mkakati tulionao ni waraka, nimeutaja kwamba waraka wa elimu namba 5 wa mwaka 2023 ambao unahusu utekelezaji wa mtaala mpya.
Mm. Ndio.
Sasa ule waraka umeeleza vizuri kwamba utatekeleza haya mabadiliko ya mtaala mpya kwa awamu. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza kwa shule za msingi na elimu ya awali utaanza kwa elimu ya awali, kwa sababu wao ndo wanaingia.
Mm.
Kwa hiyo wataanza walioanza leo elimu ya awali
Mm.
Mm.
wataanza na mtaala mpya.
Okay.
Darasa la kwanza kwa sababu ndo wameingia wataanza na mtaala mpya. Alafu tunaenda darasa la tatu wataanza na mtaala mpya, lakini kwa wiki 6 za mwanzo
Mm.
hawatasoma huo mtaala mpya kwanza wa darasa la tatu, watautumia kusoma masomo yale, yani ujuzi ule ambao walipaswa waupate darasa la kwanza na la pili
Mm.
Mm.
kwenye mtaala mpya. Kwa hiyo zile wiki 6 za mwanzo zitakuwa ni za mchaka mchaka kwa darasa la tatu, wakiwapa ujuzi ule wa darasa la kwanza na la pili kwa mtaala mpya, maana kuna masomo mapya yaliyoongezeka.
Mhm. Yeah, ndio.
Kwa hiyo watawapa kwa mfano kuna somo la Kiingereza limeongezeka darasa la kwanza,
Mm.
Mm.
wakati kwa mtaala tuliokuwa nao walikuwa wanasoma Kiingereza darasa la tatu. Kwa hiyo maana yake itabidi waanze kupata ujuzi wa Kiingereza ule wa darasa la kwanza na ujuzi wa darasa la ngapi?
Okay.
La pili kwa mfano.
P.
Alafu baada ya hizo wiki 6 ndo wataendelea sasa na mtaala wao, ujuzi wao wa darasa la tatu kwenye huu mtaala mpya.
Mm.
Sasa la pili, hii imekuja ikiwa na maana kwamba mwaka huu tutakuwa na masomo madarasa matatu, madarasa matatu kwa maana moja la awali, mawili ya shule ya msingi yanayotekeleza mtaala mpya, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Lengo ni kwamba mwakani hawa wa darasa la tatu watakuwa darasa la nne, si ndio hivyo?
Yeah, ndio.
Alafu hawa walioko la pili ambao hawasomi huu mtaala watakuwa la tatu, na wao watarudia ile ambayo watapitia njia ile ile ambayo darasa la tatu wa mwaka huu waliopitia.
Mm. Yeah. Kwa nini wasipewe moja kwa moja tu kwa sababu
Sasa hapo nafikiri wakati mwingine ukiangalia kuna sababu nyingi.
mm.
Sababu moja ninahisi inaweza ikawa pia hata ni ule uwezo na utayari wa mwanafunzi wa darasa la pili kuweza kumrudisha huko nyuma kama huyu wa darasa, kwa sababu wa darasa tatu kidogo tunaweza tukachukulia kwamba kiakili anaweza akawa ame advance.
Mm. Yaani inabidi uanze yani
Kwa hiyo hata ukimrudisha huku kusoma kile kitu ambacho kimepita utamharibu zaidi.
yeah. Mm.
Lakini huyu wa darasa la pili, yes, kama anarudia darasa vile.
Anaanza kuhisi kama anataka nisome tena, kama anarudia darasa vile.
Kwa hiyo nafikiri ndio inaweza ikawa ni sababu ya kumluka, ili mwakani walau akiwa ameshakomaa kidogo darasa la tatu, tunaanza na yeye kumpa ujuzi ule wa darasa la kwanza na la pili kwa mtaala mpya, alafu baadaye anaendelea na Darasa la tatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo maana yake tunakuwa na darasa la kwanza kwenye mtaala mpya, tunakuwa na darasa la pili walioko darasa la kwanza mwaka huu, mwakani watakuwa darasa la pili kwenye mtaala mpya.
Tunaendelea. Ehe. Ehe. La pili. Ndio.
Watakao kuwa la pili mwaka huu, mwakani tunawapa kwa mfumo ule ule ambao tunaanza nao darasa la tatu mwaka huu, tunawapa ujuzi ule wa darasa la kwanza na la pili mtaala mpya, alafu then wanaendelea na darasa la tatu kwa mtaala mpya.
Ehe. Sa
Kwa hiyo mwakani tunakuwa na madarasa manne ya mtaala mpya.
manne.
Lengo ni nini? Lengo ni kwamba 2027 tunakuwa na madarasa mawili tofauti yanayohitimu na kwenda sekondari. Tunakuwa na darasa linalomaliza mkondo wa madarasa 7
Darasa la saba
Saba. Ehe.
2027 hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo watamaliza darasa la 7 wataenda sekondari. Lakini tunakuwa pia na huu mkondo wa darasa la 6
wa darasa la sita.
Okay.
ambao ndo wanaanza darasa la tatu mwaka huu 2027 watakuwa la 6, na wao watamalizia, watafanya mtihani wao wa upimaji then wanaenda sekondari. Sasa wale ndo wataenda sasa kuanza ule mfumo rasmi, mkondo wa amali.
Rasmi.
Kwa hiyo nafikiri shule sasa kwa miaka hii shule karibia zote au nyingi zitakuwa zimeshawekewa miundombinu na mahitaji muhimu kwa ajili ya kupokea au wanafunzi kwenye mfumo wa amali.
Nyingi.
Kwa hiyo huyu mwanafunzi sasa 2027 atakapomaliza la sita, ili 2028 aende kuanza form 1, ataenda kuanza form 1 kwenye shule aliyopangiwa, lakini akifika kule anaruhusiwa sasa kuchagua mkondo, kama ni mkondo wa amali na masomo mengine haya niliyoyataja mwanzo, ili kwamba aweze kutoka na ujuzi wake.
Kuchagua. Ujuzi wake.
Kwa sababu kama tulivyosema, huyu anayechukua mkondo wa amali anakuwa na faida mbili. Moja, anatoka na cheti cha kidato cha 4 kama wengine, lakini pia anatoka na cheti cha ujuzi, kwa ana vyeti viwili.
Ndio. Cha ujuzi.
Kwa hiyo anaweza akaamua sasa kwamba bwana, mimi si nimepata cheti cha ujuzi, ngoja nisake ajira. Akasaka ajira na akapata.
Okay.
Lakini huyu aliyejikita tu kwenye mkondo wa jumla, hakuna sehemu ambako mtu anaweza akaajiriwa tu na kidato chake cha 4, lazima awe na ujuzi fulani.
Au ya ujuzi fulani.
Sasa kuna siku nilikuwa nasikiliza moja ya hotuba ya waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda, akakagusia kidogo wakati ndo anaelekea kwenye huu mchakato sasa kuanza kwa hii sera ya elimu ambayo umetuambia tuseme sera mpya.
Yeah.
Akawa anasema kwamba nataka tujikite pia kwenye wakifundishwa Kiingereza iwe ni kwenye kuzungumza pia zaidi. Sasa hili wachambuzi mnalitazamaje? Kwamba pengine labda tulienda kushoto kidogo mwanzoni mpaka sasa tujikite zaidi kwenye kuwafundisha wa Kiingereza wa shule ya awali, kwa sababu kuna zile wiki ambazo za kuwapika sasa kwa hiyo lugha.
Na
Ama hili linatafasirika vipi?
nafikiri yuko sahihi. Unajua hata katika twali ya kawaida mtoto hujifunza au anakwaya lugha vizuri akiwa katika umri mdogo.
Yeah.
Sasa kwa trend tuliyokuwa tunaenda nayo, unafundisha Kiingereza kama somo, yani huku chini ufundishi Kiingereza kwa maana ya awali, darasa la kwanza na la pili, ambayo ndo madarasa ambayo tunajua kabisa ndo madarasa yale ambayo mtoto ni rahisi kwa kwaya kitu kipya.
Yeah.
Sasa unaenda kuanza darasa la tatu ambako yani akili kidogo imeshakomana, imeshakuwa focused kwenye vile vitu ambavyo ulimpa.
Kusoma zaidi.
Sasa unapokuja kumuingizia hiyo Kiingereza, ndio maana watoto wengi wanamaliza darasa saba hata hawajui kusoma Kiingereza, japo hawajui kuongea Kiingereza, japo amekisoma, ila Kiswahili ana uwezo wa kukiongea.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba mkakati wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana uwezo wa kuongea lugha ya Kiingereza, kwa sababu kama ataanza kufundishwa darasa la chekechea, darasa la awali, na ufundishaji wetu tuliokuwa nafikiri wakati mwingine tunaufanya hauko kwenye misingi ya kuzungumza. Nimekuwa na semina mbalimbali nikiwaambia walimu kwamba kawa nawauliza wangapi tunatumia mbinu ya midahalo ile nafikiri debates kama somo la, kama mbinu ya kufundishia.
Yeah, debate.
Acha debate ambazo tunazifanya shuleni ya jumla. Yani kwamba sijui education is better than money.
Education is better than money.
Tuwe na mdahalo kama mbinu ya kufundishia darasani.
Okay.
Yani unawaandaa wanafunzi wako au wa chekechea au wa darasa la kwanza, unawapa mada kwamba kesho tunaenda kujifunza kuhusu umuhimu wa familia.
Okay.
Si ndio hivyo eh? Umuhimu wa familia.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo unawapa kila moja kipengele, anaenda anazungumza kwa lugha ya Kiingereza au Kiswahili.
Yeah.
Hapo unakuwa unajenga ule uwezo wa mtu kujieleza na kutoa hoja.
Kujieleza kwa Kiingereza.
Na ndio maana hii inaenda mpaka, nikawa nawapa mfano, unaenda mpaka bungeni, unaenda mpaka huko vijijini, wapo watu hawawezi wakajieleza, hawawezi wakatoa hoja.
Sawa sawa. Yeah.
Ukiangalia msingi ni kule tulikotoka,
Namna ambavyo msingi ulikuwa chini kule. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa ufupi pia, nini manufaa ya hiki ambacho kinaanza kwa mwaka huu?
mbinu tulizokuwa tunatumia.
Kwa ufupi sana, maana naona kwa maana ya hiki, kwa hii maana ya sera ya elimu ya mwaka 2014.
Manufaa ya
Yaani kuanza kwa sera hii manufaa yake ya mwisho.
asante, yapo mengi.
Mm.
Mojawapo, kwanza ukiangalia hii sera kwanza imepunguza utitiri wa masomo ambayo mwanafunzi atakiwa jifunze.
Ndio.
Unajua unapokuwa unazungumzia mtaala wa ujuzi, pia tunaenda na masomo ya kujifunza, kwa sababu mwanafunzi hapaswi tu yani ajifunzi tu darasani kupata ujuzi shuleni, lakini pia anapata ujuzi anapojisomea mwenyewe.
Mm.
Kwa mfano tukichukulia nchi iliyoendelea kielimu zaidi kama Finland, maana ndo modo kidunia, wao mwanafunzi ana masaa 5 tu ya kujifunza kwa siku.
Mm. Ndio.
Masaa mengine anayatumia sasa kwenye kutengeneza ujuzi huo ambao tunausema, yani ana masomo yale vipindi vya ujuzi. Kwa hiyo kama anataka kucheza mpira aende huko akacheze mpira, kama anataka, yani inamtengenezea ule ujuzi. Sasa sisi tulikuwa na masaa 8. Kwa nini? Kwa sababu unakuta somo limejaa lina labda maili 10 20. Sasa maili 10 20 na kwa siku 194 za kusoma kwa mwaka, sio rahisi kuzisoma kwa masomo kwa masaa 5.
Mm.
Kwa hiyo hii sera, kitu cha kwanza, imepunguza utitiri wa masomo na zile maili zinazojirudia rudia.
Yeah.
Yaani unakuta mtu amesoma kitu darasa la kwanza, anakirudia la pili, anakirudia la tatu.
La tatu.
Yaani haina msingi. Kwa hiyo kwanza wamesaidia hiyo kuondoa vitu vinavyojirudia, ili mtu akisoma iwe kama vyuo vikuu. Anasoma kitu anamalizana nacho, akienda level nyingine anaenda kusoma kitu kingine kipya, lakini hata kama kinakuwa na mwendelezo, lakini ni kipya, si cha kujirudia huku.
Sio kile.
Kwa hiyo hilo ni nufaa la kwanza.
Okay. Mm.
Lakini la pili ni kujikita zaidi kama nilivyoelezea mwanzo kwenye ujuzi, kwa sababu elimu yetu kwa muda mrefu ilikuwa iko kwenye maarifa zaidi.
Mm. Mm.
Ndio maana ulikuwa unaona ili drill, yani upimaji ni kwenye mitihani mpaka hizi shule za private, mara wanafunzi wasoma hakuna likizo, sijui mpaka na weekend na nini.
Mm.
Yani lengo ni kufaulu mitihani.
Yeah.
Ndio mtoto anatoka amefaulu mitihani na division 1, lakini ukimpeleka field hawezi kufanya chochote.
Lakini ukimpeleka field. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Lakini faida ya tatu, kwa mfano leo kwa walimu, tunaandaa walimu kwa mfumo tuliokuwa nao, sera tulizokuwa nazo nyuma, mwalimu alikuwa anasoma miaka lese kama ni diploma miaka 2, lakini katika miaka 2 anaenda mafunzo ya walimu mara 2, ambayo labda anakaa wiki 6.
Mm. Mm.
Sasa zile wiki 6 ziweze kumtengeneza mwalimu, kwa sababu kule kuna vitu vingi vya kufanya. Wote tumepita kwenye mfumo wa elimu, tunaona walimu anashika zamu. Sasa mwalimu yule tarajali anabidi naye ashike zamu, aandae ripoti ya zamu, aandae mahudhurio ya wanafunzi, hivi hawezi kuifanya ndani ya wiki 6. Sasa hii sera mpya inaelekeza kwamba mwalimu atakaenda kusoma ualimu diploma atasoma miaka 2, lakini baada ya kumaliza miaka 2 ataenda mafunzo ya wanagenzi, tunaita internship, mwaka mmoja, yani kama walivyo madaktari, kwamba daktari anasoma miaka yake 5, akimaliza anaenda mafunzo ya wanagenzi internship mwaka mzima full akiwa hospitali.
Yeah.
Manake pale atajifunza operation zote, yani mifumo yote ya kitabibu, si ndio hivyo?
Yeah.
Yani kila alichojifunza darasani kwa nadharia anaenda kukitekeleza kule kwa vitendo zaidi.
Kujifunza sasa. Yeah.
Sawa.
Sasa mimi nafikiri tumezungumza mengi kama ambavyo Swaiba nimekujuza hapa.